Today once again
Tunakushukuru leo hii mara tena
for making us reach into this place, a praise of your glory.
kwa kutufanya tufike mahali hapa, mahali pa utukufu wako.
Bless us greatly today and anoint thy word.
Tubariki kwa ukuu leo na utakase neno lako,
Quicken us by your Spirit, that every word that we are going to hear,
uhuishe kwa Roho wako, ili kila neno ambalo tutalisikia
we are going to walk by it for our own good, because we have known and we are sure that in this place is our healing, is our place of comfort, is a place of our revival, is a place of our strength.
tutaenenda kwalo kwa ajili ya wema wetu, maana tumejua na tuko na uhakika kwamba mahali hapa ni mahali pa uponyaji wetu, ni mahali pa ufaraja wetu, ni mahali pa ufufuo, ni mahali pa nguvu yetu.
We thank you and we honor you.
Tunakushukuru na tunakuheshimu.
Have your way and guide us, Lord, in all things.
Pata mwenendo wako na utuongoze kwa mambo yote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen, amen.
Amina, amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus. You may get seated as we continue.
Asante, asante Yesu, waweza ukaketi tunapoendelea.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We give all the glory to God,
Tunampa Mungu utukufu wote,
for he is worthy to be praised.
maana anastahili kuabudiwa,
He is worthy to be glorified.
anastahili kutukuzwa.
Amen.
Amina.
Can balance the highs and the lows there. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It is good being here.
Ni vizuri kuwa hapa.
Amen.
Amina.
Because we know where we are is the right place.
Maana tunajua mahali tuko ni mahali panafaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Preacher has spoken great word
Mhubiri amenena neno kuu
about Esther.
kuhusu Esther.
I'm always encouraged to hear people who motivate me in the spirit,
Kila wakati nahimizwa kuwasikia watu ambao wananitia moyo kwa njia ya kiroho,
because God never leaves them.
maana Mungu kila wakati hawaachi.
Amen.
Amina.
There is success.
Kuna kunawiri.
Amen.
Amina.
In everything that they do.
Kwa kila kitu ambacho wao hukifanya.
That is why, praise the name of Jesus.
Hiyo ndio maana sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
There was victory in that nation.
Kulikuwa na ushindi katika hilo taifa,
Even though the Jews were strangers.
hata kama Wayahudi walikuwa wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever was planned against them,
Chochote ambacho kilipangwa kinyume nao, amina,
amen, it never succeeded because they had the true God.
hakikufua dafu, maana walikuwa na Mungu ambaye ni wa kweli.
Amen.
Amina.
And the same God would allow the children of Israel to suffer
Huyo huyo Mungu ambaye angewaruhusu wana wa Israeli wateseke
when they went against his will.
wakati walienenda kinyume na mapenzi yake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But when you have the right mind to serve God,
Lakini wakati uko na nia ambazo ziko sawa kumtumikia Mungu, haleluya,
hallelujah, God always walk with you.
Mungu kila wakati wanenda pamoja nawe.
So Esther and Mordecai and the Jews
Kwa hiyo Esther, Mordekai na Wayahudi
are a testament, ama they are a testimony of good things that God did upon their lives
wao ni ushuhuda kwa mambo mema kwa ya yale mambo ambayo Mungu alitenda juu ya maisha yao katika siku zao.
in their days. Hallelujah.
Haleluya.
We are the ones who are living today.
Sisi ndio ambao tunaishi siku ya leo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And we should live a life that those who will come after us
Na tunafaa tuishi maisha kwamba wale watakuja
about us, what we did, how we behaved, how we kept the word of God in this religious world.
kutuhusu sisi, kile ambacho tulifanya, vile ambavyo tulikuwa tunafanya mambo, jinsi tulituza neno la Mungu katika ulimwengu wa kidini.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because this is not only for us.
Maana hii si yetu Yetu.
The Bible says it is for our children and as many as shall come to the kingdom of God.
Maandiko yanasema ni ya watoto wetu hata ya wengi ambao watakuja katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya!
But when you become a bad example,
Lakini ukikuwa mfano mbaya, ole wako.
woe unto you. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen, amen.
Amina, amina.
Those who will come after us,
Wale ambao watakuja nyuma yetu
they learn a bad example from you.
watajifunza mfano mbaya kutoka kwako.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
So be motivated to pursue the right ways of God.
Kwa hiyo utiwe moyo, fuate njia ambazo ni sawa za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Because God that lives forever, He is the true God.
Maana Mungu anayeishi milele, yeye ndiye Mungu wa kweli, na yeye yuko ndani yetu, ako ndani yangu.
And He is in us. He is in me. Hallelujah.
Haleluya!
Why is He in me?
Kwa nini ako ndani yangu?
And why should He be in you?
Na kwa nini awe ako ndani yako?
To lead you in the right path.
Ili akuongoze kwa njia ambazo ziko sawa.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We should not live like people who are not sure of what they have.
Hatufai kuishi kama watu ambao hawana uhakika wa kile ambacho wako nacho.
I want these children to sit and listen the word of God,
Nataka watoto waketi walisikize neno la Mungu,
because after this I will ask them questions.
maana baada ya hii nitawauliza maswali.
Amen.
Amina.
So be attentive, because after the service I will ask you questions.
Uwe makini, maana baada ya ibada nitakuuliza maswali.
So stop moving up and down.
Kwa hiyo acha kusonga hapa na pale.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Because the word of God is meant for all of us.
Maana neno la Mungu ni letu sisi sote.
We don't have Sunday school teachers
Hatuna walimu wa Sunday school
to teach you out there when we are singing here.
ili wawafunze kule nje tunapoimba huku ndani.
Ukienda Sunday utakuta kuna hao wa Sunday wanafunzana huko nje.
Ũngĩthiĩ Sunday ũgũkora kwĩna arimũ arĩa marutana kũu nja.
Amen.
Amina.
But here we are with our children.
Lakini hapa tuko pamoja na watoto wetu.
So learn to sit and listen to the word of God,
Kwa hiyo jifunze kuketi na kulisikiza neno la Mungu,
because so far we have already preached the gospel.
maana hata hivyo tumehubiri Injili.
Kufikia hapa.
Kufikia hapa tumehubiri Injili.
Amen.
Amina.
So when you are not attentive, you will get nothing.
Kwa hiyo wakati hauko makini hautapata chochote.
Amen.
Amina.
There is a blessing in hearing the word of God.
Kuna baraka katika kulisikia neno la Mungu.
Have you heard that?
Je, umesikia hiyo?
There is a blessing in hearing the word of God.
Kuna baraka katika kulisikia neno la Mungu.
There is a blessing also in the word of God.
Pia kuna baraka katika kulitenda hilo neno la Mungu.
But you cannot do what you don't know.
Lakini hauwezi tenda kile ambacho haujui.
Amen.
Amina.
We keep the Sabbath because we know it is the day of the Lord.
Tunaitunza Sabato maana tunajua ni siku ya Bwana.
Amen.
Amina.
We keep the Sabbath because it is written in the word of God.
Tunaitunza Sabato maana imeandikwa katika neno la Mungu.
If there was no such a word, we would not be keeping the Sabbath day.
Kama hakungekuwa na neno kama hilo, hatungekuwa tunaitunza Sabato.
But God made sure it is written.
Lakini Mungu alihakikisha imeandikwa.
Wow, praise God.
Sifu jina la Yesu.
And it was written more than 150 times in the Bible.
Na iliandikwa zaidi ya mara 150 katika maandiko.
Where Sabbath is quoted, it's quoted more than 150 times
Mahali Sabato imenakiliwa zaidi ya mara 150 katika Biblia yako.
in your Bible. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
But I've not seen even one place
Lakini sijaona hata mahali pamoja
we are told to go and worship on the Sabbath day, on Sunday.
tumeambiwa twende tuabudu katika ile siku ya Jumapili.
Amen.
Amina.
But we hear that some brethren
Lakini tunasikia wandugu wengine
would meet on Sunday
wangekutana siku ya Jumapili
to give some offerings.
kupeana sadaka.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
We also hear that on the first day of the week,
Pia sisi husikia katika siku ya kwanza ya wiki,
when Mary Magdalene and Mary the mother of Jesus,
wakati Mary Magdalene na mama ya Yesu Maria, amina,
amen, they went to the tomb.
walienda katika kaburi, hawakupata mwili wake,
They never found his body because he was already risen.
maana tayari alikuwa ashafufuka.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was already risen.
Tayari alikuwa ashafufuka.
Hallelujah.
Haleluya.
That was on the first day of the week.
Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya wiki.
Amen.
Amina.
But I hear Paul went to the Sabbath
Lakini nasikia Paulo alienenda kwa Sabato
as his custom was.
kama vile ilikuwa ni desturi yake.
Jesus went to the Sabbath, to the synagogue on the Sabbath day
Yesu alienenda kwenye sinagogi siku ya Sabato kama vile ilikuwa ni desturi yake.
as his custom. Do you understand by custom?
Je, unaelewa nini kwa desturi?
Every Sabbath day we come here. That is our custom.
Kila siku ya Sabato sisi huja hapa, hiyo ni desturi yetu.
If you come tomorrow, you will not find us here.
Kuja kesho hutatupata hapa, utapata watu wengine, Amina, ambao sio sisi,
You'll find some people, amen, who are not us, because we are whom we are.
maana sisi ni sisi tulio, sisi ni watu wa kipekee wa Mungu.
We are God's special people. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya,
Born by the word of God.
ambao tumezaliwa kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, tumefanyika mmoja na Mungu kupitia neno la Mungu.
Made one with God through the word of God. Hallelujah.
Haleluya, sifu jina la Yesu.
Praise the name of Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
I thank God I know whom I am.
namshukuru Mungu, najua mimi ni nani, wewe ni nani.
Who are you? Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, wewe ni nani?
Who are you? Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
I am a son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
What about you?
Je, kukuhusu wewe?
You can say it if you know whom you are.
Unaweza ukaisema kama unajua wewe ni nani.
I am a son of God.
Son of God.
Oh, yes.
I am a son of God.
A son of God.
Thank you, Jesus.
Ndiyo.
Amen.
Mimi ni mwana wa Mungu.
And the sons of God,
Na wana wa Mungu
they know how to come to their God.
wanajua jinsi ya kumjia Mungu wao.
Sons of God, they know how to serve their God.
Wana wa Mungu wanajua jinsi ya kumtumikia Mungu wao,
They know how to please their God.
wanajua jinsi ya kumpendeza Mungu wao.
Somebody praise God.
Mtu namsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sons of God.
Wana wa Mungu, amina,
Amen. They know the ways of God.
wanajua njia za Mungu,
They know how to love their God.
wanajua jinsi ya kumpenda Mungu wao,
Not to give God a lip service.
si kumpa Mungu ibada ya mdomo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Sons of God, they know how to keep themselves pure.
Wana wa Mungu wanajua jinsi ya kujiweka wakiwa safi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are sanctified by the word of God.
Maana tunatakaswa kwa neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There's a song that says, "Keep me sanctified
Kuna wimbo ambao husema, uniweke nikiwa nimetakaswa
when the storms and clouds gather."
wakati
The storms
gharika
and the
na mawingu zinakusanyika,
clouds gather. When the battle gets rough
wakati vita imekuwa kali
and the way seems so hard.
na njia zinaonekana kuwa ngumu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep me sanctified.
Uniweke nikiwa nimetakaswa.
Thank you, Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There is a man called Job.
Kuna mtu ambaye anaitwa Ayubu.
He gave Praise God. To Job
Kuna mmoja ambaye alimjia Ayubu jioni moja,
and he told him is going through.
vita ambazo akizipitia,
But he told God, keep me sanctified.
akamwambia Mungu, niweke nikiwa nimetakaswa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So we are sanctified by the word of God.
Kwa hiyo sisi hutakaswa kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Son of God does not sin.
Mwana wa Mungu hatendi dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Son of God does not sin.
Mwana wa Mungu hatendi dhambi.
Why?
Kwa nini?
The seed of God remaineth in him.
Mbegu ya Mungu inadumu ndani yake.
We are here to put that seed of God in you so that you may continue living as a son of God.
Tuko hapa tuweke hiyo mbegu ya Mungu ndani yako ili iendelee kuishi Kama mwana wa Mungu.
When you are at your workplace, you are still a son of God.
Ukiwa kazini mwako, bado wewe ni mwana wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When you are busy cooking in the house, you are a son of God.
Wakati uko mwenye shughuli ukipika kwa nyumba, wewe ni mwana wa Mungu.
Pick up our sister there.
Dada yetu hapo.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
The seed of God remains in you.
Mbegu ya Mungu hudumu ndani yako,
And the seed of God is the word of God.
na mbegu ya Mungu ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this seed must grow and bear forth fruit in us.
Na hii mbegu lazima ikue na izae matunda ndani yetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu,
So that God may be pleased with us.
ili Mungu apendezwe nasi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
A son of God draws to God with a sincere heart.
Mwana wa Mungu humkaribia Mungu kwa moyo mwaminifu.
Jesus said, "Draw nigh unto me,
Yesu akasema, nikaribieni
and I will draw nigh unto you."
nami nitawakaribia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Maybe we can begin from that
Pengine tunaweza anzia kutoka kwa hiyo
in the book of John chapter 12,
katika kitabu cha Yohana 12 kuanzia mstari wa 32.
verses 32. Praise be the name of Jesus.
Sifiwe jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
John chapter 12.
Yohana 12.
But we can read 6 verse 64 first.
Kama tunaweza soma 6 mstari wa tunaweza soma Yohana 6.
Yes, John 6. Amen.
Amina.
64.
Mstari wa 64.
Amen.
Amina.
Verse 64 says,
Kuanzia 64 inasema,
"But there are some of you that believe not."
lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
For Jesus knew from the beginning whom they were that believed not,
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini
and who should betray him.
na ni nani atakayemsaliti.
And he said, "Therefore say that I unto you that no man can come unto me except it were given unto him of my Father."
Na akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Amen.
Amina.
No one goes to Jesus Christ.
Hakuna awezaye kumwendea Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unless it is given unto him, unto my Father.
Ila awe amejaliwa na Baba yangu.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people that did not believe.
Kuna watu ambao hawakuamini.
There was a great message Jesus was passing here,
Kuna ujumbe mkuu ambao Yesu alikuwa akipitisha hapa,
him being the bread of life.
yeye akiwa ni mkate wa uzima.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And these people never believed in him.
Na hawa watu hawakuwahi muamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And he said to them, Hallelujah, there are some of you that believe not.
Na akawaambia, haleluya, kuna wengine kati yenu ambao hawaniamini.
Amen.
Amina.
Jesus knew from the beginning whom they were.
Yesu aliwajua tangia mwanzo wao ni kina nani.
Jesus knows who can follow him and who cannot follow him.
Yesu anajua ni nani anaweza kumfuata, nani hawezi.
He chose Judas Iscariot, knowing assuredly that he will betray him.
Alimchagua Yudasi Iskarioti akijua na hakika kwamba atamsaliti.
And Judas walked with Jesus many days.
Na Yudasi alitembea na Yesu kwa siku mingi,
He served with Jesus many days.
aliabudu na Yesu kwa siku mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
But at the end of it all, he betrayed him because Jesus knows those that can betray him.
Lakini mwisho wa mambo yote akamsaliti, maana Yesu anajua wale ambao wanaweza kumsaliti.
Amen.
Amina.
If you walk against the will of God, if you walk against the word of God, you are nothing else like us.
Ukienenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ukienenda kinyume na neno la Mungu,
but a betrayer.
Wewe si kitu kingine chochote ila msaliti.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If you do not go without the agreement that is put,
Kama uenendi kulingana na agano ambalo limewekwa, amina, wewe ni msaliti.
amen, you are a betrayer. And Judas was a betrayer.
Na Yudasi alikuwa ni msaliti.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only him.
Si yeye peke yake.
Amen.
Amina.
It continues to tell us there.
Inaendelea kutuambia hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6.
66.
From that time,
Kwa kutoka wakati huo,
many of his disciples went back and walked no more with him.
kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Amen.
Amina.
Many of his disciples drew back.
Wengi wa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
And walked no more with him.
Na hawakuandamana naye tena.
And Jesus said unto his 12 disciples, will you also go away?
Na Yesu akawaambia wanafunzi wake 12, je, pia nanyi mwataka kuondoka?
And Judas was still there.
Na bado Yudasi alikuwa hapo.
Amen.
Amina.
He was among the 12 disciples.
Alikuwa kati ya wale thenashara.
And he was asking them, oh, you also want to go?
Na alikuwa akiuliza, je, pia nanyi mnataka kuondoka?
Amen.
Amina.
Some were silent.
Wengine walinyamaza.
When you are asked questions, sometimes you prefer to be silent
Wakati unauliza swali, wakati mwingine unapendelea kunyamaza
and wait for that who normally talks a lot to answer.
na kumngoja yule ambaye hunena sana ajibu.
Even in class, there are those who are very quick in answering questions.
Hata darasani kuna wale ambao ni wa haraka sana kujibu maswali.
Others keep their hands down even though they have the correct answer.
Wengine huweka mikono yao chini ingawa wanajibu sahihi.
Amen.
Amina.
And therefore the other 11 kept their hands down.
Hivyo hao wengine 11 wakaweka mikono yao chini.
And Peter responded, because Peter cannot keep quiet.
Na Petro akajibu. Maana Petro hawezi akanyamaza.
Where is Peter here?
Petro ako wapi hapa?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And then Simon Peter answered him, Lord,
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
to whom shall we go? Amen.
Amina.
To whom shall we go?
Twende kwa nani?
Thou hast the words of eternal life.
Wewe una maneno ya uzima wa milele.
Amen.
Amina.
It is a great thing to know that and to acknowledge that.
Ni jambo kuu kujua na kutambua hiyo
That Jesus has eternal life.
kwamba Yesu ana uzima wa milele.
Not many understand that.
Si wengi hufahamu hivyo.
Amen.
Amina.
Not many understand that this is the church of Jesus Christ.
Si wengi hufahamu kwamba hili ni kanisa la Yesu Kristo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
I was talking with one of my colleague.
Nilikuwa nanena na mmoja wa marafiki zangu.
Hallelujah.
Haleluya.
She found me in the computer room watching one of our videos.
Alinipata nikiona moja ya video zetu.
You singing, I was seeing us here.
Nilikuwa nikijiangalia sisi hapa.
Amen.
Amina.
And she told me, you people normally sing very unique songs.
Na akaniambia, nyinyi watu huimba nyimbo za kipekee sana, si kama wengine.
Not like others. I told her because we are very special people.
Kaambia kwa maana sisi ni watu wa kipekee.
We don't imitate others.
Sisi hatuwaigi wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
And she told me, I have heard you often preach to us.
Na akaniambia, nimekuwa nikisikia ukituhubiria mara mingi,
And the things which you speak are very deep.
na maneno ambayo unayanena ni ya ndani sana.
Amen.
Amina.
I told her it is God that reveals this thing to us.
Nikamwambia ni Mungu ambaye hutufumbulia haya maneno kwetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
They cannot be understood by people anyhow.
Haiwezi ikaeleweka na watu hivi hivi tu.
Amen.
Amina.
The things which Jesus preached
Mambo ambayo Yesu alikuwa akiyahubiri ni mambo ya ndani,
are deep things, mysteries of the kingdom of God.
siri za ufalme wa Mungu.
And it only required an ear full of the Holy Ghost to understand those things.
Na ilikuwa inagharimu tu sikio ambalo liko na Roho Mtakatifu kuelewa mambo hayo.
When his disciples asked him, and why do you speak in parables?
Wakati wanafunzi wake walimuuliza, na kwa nini wewe unena kwa mifano?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus responded to fulfill the words Isaiah spoke,
Yesu alijibu kutimiza maneno ambayo Isaia alinena,
that hearing they shall hear, but they shall not understand.
kwamba kusikia watasikia, lakini hawataweza kuelewa.
They will have eyes, but they will not see.
Watakuwa na macho lakini hawataona.
Hallelujah.
Haleluya.
How comes you have eyes but you cannot see?
Itakuwaje una macho lakini hauwezi ukaona?
You have ears you cannot hear.
Una masikio lakini hauwezi ukasikia.
Yet you are not blind and you are not deaf.
Ilhali wewe si kipofu na wewe si kiziwi.
You have a heart you cannot understand.
Ndiyo, uko na moyo lakini huwezi elewa.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
But you, Jesus said to the disciples,
Lakini wewe, Yesu aliwaambia wanafunzi,
but you it is given to know the mysteries of the kingdom of God.
lakini kwenu imepeanwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
If you are a true disciple of Jesus, you need to thank God.
Kama wewe ni mwanafunzi wa kweli wa Yesu, unafaa ushukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he has given you an understanding heart.
Maana amekupa moyo wa kuelewa.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
He has given you the eyes to see and to hear.
Amekupa macho uone na usikie, maana wengi wana masikio,
Because many have ears. See, we normally preach to them, but they still don't hear.
si huwa tunawahubiria, lakini bado wao hawasikii,
They are not given the heart to understand.
hawajapewa moyo wa ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Whoever is given an ear to hear,
Yeyote ambaye amepewa sikio asikie, kubarikiwa ni yeye.
blessed is he. Hallelujah.
Haleluya.
Anyone that is forgiven his sin,
Yeyote ambaye amesamehewa dhambi zake, haleluya, ako na sikio la kusikia.
hallelujah, has an ear to hear. In Psalms chapter 32,
Katika Zaburi 32 kuanzia 1.
verse 1. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Psalms 32,
Zaburi 32
verse 1.
kuanzia 1.
Thank God for this preacher called David.
Namshukuru Mungu kwa huyu mhubiri anaitwa Daudi.
Amen.
Amina.
He said, blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered.
Alisema, heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Amen.
Amina.
Blessed is he whose transgression is forgiven.
Heri Bwana aliyemhesabia upotovu.
Verse 1.
Heri aliyesamehewa dhambi.
Amen.
Amina.
Are you forgiven?
Je, umesamehewa?
Amen.
Amina.
Blessed are you whose sin is covered.
Heri ni wewe ambaye dhambi yako imesitiriwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When your sins are forgiven,
Wakati dhambi zako zimesamehewa, haleluya.
hallelujah. Praise God.
Sifu Mungu.
That means they are not counted anymore.
Hiyo inamaanisha hazihesabiwi tena.
You become clean before God.
Unafanyika safi mbele za Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You become a true disciple of Jesus Christ.
Unafanyika mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are forgiven, you don't continue to commit sin.
Wakati umesamehewa hauendelei kutenda dhambi.
If you continue, you will still be counted a sinner.
Ukiendelea bado utahesabiwa kama mtenda dhambi.
And the Bible is commanding you, repent.
Na maandiko yanakuamrisha tubu.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed is the man to whom the Lord imputed not iniquity.
Heri Bwana aliyemhesabia upotovu, asiyemhesabia upotovu.
Repeat. Repeat.
Heri Bwana asiyemhesabia upotovu.
Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii upotovu. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in whose spirit there is no guile.
Na ambaye rohoni mwake hamna hila.
Amen.
Amina.
A man whom the Lord does not impute iniquity.
Mtu ambaye Bwana hamuhesabii upotovu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Who is a worker of iniquity?
Ni nani mtenda maovu?
Amen.
Amina.
Is he a common sinner?
Je, ni mtenda dhambi wa kawaida?
No.
Hapana.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
This is a man that says he loves God,
Huyu ni mtu ambaye anasema anampenda Mungu,
but does not walk according to the way of God.
lakini haendi kulingana na njia ya Mungu.
The Bible calls him a worker of iniquity.
Mtenda kazi wa maovu.
When Jesus spoke the word he said, "Not all who call me Lord, Lord
7:21 alisema, si wote waniitao Bwana Bwana
shall enter into the kingdom of heaven."
ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For many will come to me saying,
Maana wengi watanijia wakisema, "E Bwana, tulihubiri katika jina lako.
"Oh Lord, we preached in your name. Oh Lord, we prophesied in your name.
E Bwana, tulitabiri katika jina lako, tulitoa mapepo katika jina lako, Yesu, hata tukafanya kuona katika jina lako,
We cast out demons in your name. We even, hey, praise God, we made the blind to see in your name." Hallelujah. Praise God. We made the deaf in your name.
tukafanya viziwi kusikia katika jina lako."
Who are those?
Hao ni kina nani?
At one point, they were believers of the word of God.
Wamoja walikuwa waamini wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they were doing all those things in the name of Jesus Christ.
Kwa maana walikuwa wakitenda hayo mambo katika jina la Yesu Kristo.
And the Bible says they also did wonderful works.
Na maandiko yanasema pia walitenda makazi za ajabu.
Yeah, we did wonderful works in your name, Lord.
Tulitenda kazi za ajabu katika jina lako Bwana, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
We helped the widows.
Tuliwasaidia wajane.
Amen.
Amina.
We gave food to the orphans.
Tukapea chakula ya yatima,
Yeah, because doing good is good.
maana kutenda vizuri ni vizuri.
Na hakuna mtu hapendi kufanyiwa vizuri.
Gutire mundu utendete gwikirwo wega.
Si ni kweli?
Eti sifu Mungu.
Praise God. Everyone want to be done good.
Kila mtu anataka afanyiwe vizuri.
Amen. You want to enjoy those good things.
Amina. Unataka ufurahie haya mambo mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Until you say huyu ni Mungu amemtuma.
Nginya uge ũyũ nĩ Ngai amũtũma.
Lakini hata hivyo bado anasalia kuwa worker of iniquity.
No aratigara gũkorwo mũndũ ũrutaga maũndũ moru.
Reason?
Nĩkĩ?
Amen. The Bible says, I will say to them, I never knew you, you workers of iniquity, who never walked according to my will.
Amina. Maandiko yanasema, nitawaambia, sikuwajua nyinyi, nyinyi watendakazi wa maovu, ambao hawakuenenda kulingana na mapenzi yangu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
They never walked according to the will of God.
Hawakuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
When you don't walk according to the will of God,
Wakati hawaenendi kulingana na mapenzi ya Mungu, amina,
amen, no matter how people call you a Christian,
haijalishi watu wanakuita vipi Mkristo,
no matter how people consider you to be a good person, a generous one in the neighborhood, praise the name of Jesus, a loving, a caring.
haijalishi watu wanakuona vipi kuwa mtu mzuri, mtu mkarimu katika mazingira yako nyumbani. Sifu jina la Yesu. Mtu ambaye anapenda na anajali.
I normally see people are given very many praises when they are dead.
Na huwa naona watu wakipewa sifa mingi sana wakati wamekufa.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. He was a caring husband, a loving, amen.
Haleluya. Alikuwa mtu ambaye Bwana ambaye anajali, anayependa. Amina.
He was caring his children, and he also cared for people.
Alikuwa anawajali watoto wake na pia alikuwa akiwajali watu.
Amen.
Amina.
What is God saying about you?
Je, Mungu anasema nini kukuhusu?
Amen.
Amina.
Sometimes what people are saying about you,
Wakati mwingine kile watu wanasema kukuhusu, amina,
amen, is totally opposite of whom you are.
ni kinyume na kile ambacho wewe nicho.
Amen.
Amina.
And whatever opposite, that is what God will be seeing.
Na chochote ambacho ni kinyume hicho ndiko Mungu atakuwa akikiona.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Because nothing done in secret
Maana hakuna ambacho kinatendwa ndani ya katika siri
that is hid before the eyes of God.
ambacho kimesitirika katika macho ya Mungu.
God sees your heart and He knows whom you are.
Mungu huona moyo wako na anajua wewe ni nani.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So as long as you are in the Church of Jesus Christ,
Kwa hiyo kama uko mradi tu uko katika kanisa ya Yesu Kristo, haleluya,
hallelujah, you must live according to the word of God.
lazima uishi kulingana na neno la Mungu, utende mapenzi ya Mungu.
Do the will of God. If you fail to do so,
Ukikosa kutenda hivyo,
you will be a worker of iniquity.
utakuwa mtendakazi wa maovu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you become a worker of iniquity, hallelujah, you will not receive from the Lord.
Na ukifanyika mtendakazi wa maovu, haleluya, hautapokea kutoka kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Blessed is the man to whom the Lord imputed not iniquity.
Kubarikiwa ni mtu ambaye Bwana hamuhesabii dhambi.
Say amen for that.
Sema amina kwa hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord does not impute iniquity.
Bwana hamuhesabii upotovu, ambaye rohoni mwake
In whose spirit there is no guile.
hamna hila.
Amen.
Amina.
We haubebi Machukizo mbele za Mungu.
Ndukuaga rũmena mbere wa Ngai.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kana gũbanga maũndũ moru.
Kana gũbanga maũndũ moru.
Amen.
Amina.
Hakuna uovu ndani yako.
Gũtirĩ maũru thĩinĩ waku.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything that you do, it is pleasant in the eyes of God.
Yote ambayo wewe hutenda ni ya kupendeza mbele ya macho ya Mungu.
Until you understand this, praise God.
Hadi uelewe hii, sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You will become a worker of iniquity.
Utakuwa mtendakazi wa maovu na utafananishwa na mtu
And you will be likened to a man that built his house upon the sand.
ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga.
Amen.
Amina.
When the floods came
Na wakati mafuriko yalikuja
and the storms and the wind blew,
na upepo ukavuma.
amen, and the rains fell heavily.
Amina. Na mvua ikanyesha mingi.
I normally see when it rains too heavy, people start fearing for their lives.
Mimi huona mvua ikinyesha kubwa watu huanza kuogopa maisha yao.
Amen.
Amina.
And that is it. You fear. There is fear that come in.
Na iko hivyo, kuna uoga ambao huingia.
Amen.
Amina.
You feel as if God is taking away the world.
Unahisi kama Mungu anauchukua ulimwengu.
Amen.
Amina.
If he decides to destroy this world,
Akiamua kuangamiza huu ulimwengu,
it cannot take even 1 second.
haiwezi ikamgharimu hata dakika moja.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Sifu jina la Yesu. Nukta moja.
Nukta. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The people who normally go to explore at the skies, at the space there,
Watu ambao huenda kujionea kule kwenye anga kule juu,
or the cameras that are taken there by robots.
ama hizo picha ambazo hupigwa kule juu.
Amen.
Amina.
They display the earth as a small thing.
Huonesha dunia ikiwa kitu kidogo sana.
Amen.
Amina.
Na Mungu ni mkubwa kuliko hii ulimwengu.
Na Ngai nĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno.
So if he decides to destroy it,
Kwa hiyo akiamua kuiangamiza
it is just within a twinkling of an eye.
ni kama tu kufumba na kufumbua macho, jicho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But let us look into this.
Lakini wacha tuiangalie hii.
When your sin is forgiven, blessed is you, because you become a new creature in Christ Jesus.
Wakati dhambi yako imesamehewa, ni heri ni wewe, maana unafanyika kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And your sins cannot be forgiven if you don't know which sins they are.
Na dhambi zako haziwezi zikasamehewa kama hujui ni dhambi gani.
Hallelujah. You cannot just call somebody a sinner and you are not telling them what sin they are committing.
Haleluya. Hauwezi ukamwita mtu mtenda dhambi na umwambie ni dhambi gani anaitenda.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Some things people do are not seen in their eyes.
Mambo mengine watu hufanya si dhambi machoni pao.
Amen.
Amina.
Mtu kwenda shambani siku ya Sabato, hiyo si dhambi kwa yeye, anafanya the right thing
Mũndũ gũthiĩ mũgũnda mũthenya wa Thabatũ ti ũndũ mũũru kũrĩ we, we araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũringana nake.
kulingana na yeye. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mwingine kwenda mazishi siku ya Sabato, yeye hata haijui kama kuna Sabato.
Ũngĩgũthiĩ mathiko mũthenya wa Thabatũ na ndaramenya kana nĩ mũthiko nĩ mũthenya wa Thabatũ.
Mwingine amesikia lakini hajatilia.
Ũngĩ nĩaiguĩte no ndekĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio.
Hallelujah.
Haleluya.
Anasema hiyo ni siku ya wanasabato, sio siku yetu.
Akauga mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa andũ a Thabatũ, ti mũthenya witũ.
Let people know that Sabbath is the day of the Lord.
Wacha watu wajue Sabato ni siku ya Bwana,
And God gives possession to those people that keep the Sabbath day.
na Bwana huwapa watu iwe urithi kwa watu ambao wanaitunza Sabato,
Iwe urithi, so that we may become one with God.
ili tufanyike mmoja na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We had last Sabbath in the book of Isaiah 66
Tulisikia Sabato iliyopita katika kitabu cha Isaia 66
that from one Sabbath to the other, all flesh will come and worship God.
kwamba kutoka Sabato moja hadi nyingine watu wote watakuja na kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So when you break the Sabbath, you you commit sin.
Kwa hiyo ukivunja Sabato unatenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
When you fail to keep the words which we keep telling you here,
Ukikosa kutunza maneno ambayo tunaendelea tu kuambia hapa,
get to know that God is counting that as sin.
kumbuka kuwa Mungu anaihesabu kuwa dhambi.
Amen.
Amina.
Even having the wrong gospel.
Hata kuwa na injili ambayo haifai.
Hallelujah.
Haleluya.
Takes you to hell.
Inakupeleka jehanamu.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Lacking that in zeal in the word of God.
Kukosa hiyo juhudi kwa neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Being adamant in all things.
Ukiwa tu mlegevu katika mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not happy with that.
Mungu hafurahii hiyo.
God wants you to take the word of God seriously.
Mungu anataka uchukulie neno la Mungu kwa maanani.
Paul spoke and said in Acts 17 that one that in the time of your ignorance,
Paulo alinena na kusema katika Matendo ya Mitume 17 kwamba katika wakati wako wa mapuuza
God winked at.
Mungu akaifumbia macho.
Amen.
Amina.
But now he is commanding you, amen, to repent and be transformed and walk in the ways of God.
Lakini sasa anakuamrisha, amina, utubu na ugeuzwe na uenende katika njia za Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina. Kwa sababu
Because God wants you to walk in his ways.
Bwana anataka uenende katika njia zake.
Don't be a lazy person.
Usiwe mtu mvivu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
Even in thinking.
Hata katika kufikiria.
No people, some people are lazy even they don't want to be tired.
Unajua watu wengine ni wavivu, hata hawataki kuchoka.
They don't want to reason.
Hawataki kufikiria.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Unakuwa mvivu kwa mwili mpaka akili.
Watu ika kigota mwĩrĩ-inĩ nginya hakiri.
Amen.
Amina.
You cannot think to do anything.
Hauwezi ukafikiria kutenda lolote.
Kuna watu mpaka nyumba labda akuje jioni aambiwe fagia ama osha.
Hena andũ nginya nyũmba no ũkire hwaĩ-inĩ ĩrwo hata kana ũthambie.
Mama anakuacha nyumbani anakuambia fanya hivi na hivi.
Mamu wanyu agatiga mũciĩ agakwĩra ĩka ũndũ ũyũ no banga nyũmba ũũ no ũũ.
Panga nyumba hivi na hivi. Akirudi jioni anakuta nyumba yake vile aliacha asubuhi, hivyo ndivyo ameipata.
Agĩcoka hwaĩ-inĩ agakora nyũmba yake ũrĩa amĩtigire noguo aramĩkora.
Vyombo ni chafu.
Indo ciĩna gĩko.
Wewe tu ni stretch miguu kwa sofa ukalie, uchukue simu TikTok the whole day.
We nĩ wĩtambũrũkie hau gĩtĩ-inĩ TikTok mũthenya mũgima.
Yeah? Ama Facebook.
Kana Facebook.
Amen.
Amina.
Ni kweli hiyo ndio vituko yenye inaendelea.
Nĩguo macio nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
People become lazy in reasoning what they can do.
Watu wanafanyika wavivu katika kufikiria mambo ambayo wanaweza wakafanya.
Hata kwa akili yako unakuwa tu mvivu.
Ona meciria-inĩ maku ũgatuĩka kĩgũta.
Amen.
Amina.
Changamka.
Ucangamuke.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kama we ni a male in the house,
Okorwo wewe mũthuri thĩinĩ wa nyũmba,
a male
mwanake thĩinĩ wa nyũmba,
ama mtoto wa kiume.
kana mwana kahĩĩ thĩinĩ wa nyũmba, sifu jina la Yesu.
Kahi. Praise the name of Jesus. There are those responsibilities you are given at home. Kuna yale majukumu and you should do them.
Kuna yale majukumu ambayo umepewa ndani ya nyumba na lazima uyafanye.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When I was those years, I was obedient to my parents.
Wakati nilikuwa katika hizo siku nilikuwa mtiifu kwa wazazi wangu.
Wako hapa, mtawauliza tukimaliza service kama nasema ukweli.
Me haha no morie twarĩkia service no morie.
Amen.
Amina.
I think I was the easier target to them.
Nadhani nilikuwa mwepesi kwa kulenga kwao
And being firstborn at home is not easy.
na kukua kifungua mimba nyumbani si rahisi.
Many responsibility unawekelewa.
Kuna majukumu mengi ambayo unayabeba.
Wale wengine wakipewa wanaweza fanya fanya, lakini wewe ndio unaonewa zaidi.
Wewe niwe wonagĩrwo mũno.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Lakini ilinifunza jambo, even to become responsible as I am now.
No ũndũ ũcio nĩ wandutire ũndũ hata kuwa wa kujukumika vile niko sasa.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tulitandikwa vita.
Bara ntwahũragwo.
Lakini haikuwa ya chuki, ilikuwa ya kuturekebisha.
No mbara ndĩarĩ ya ũthũ, yarĩ ya gũtũrũnga.
Amen.
Amina.
Tuenende kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ndĩarĩ ya ũthũ,
Yes.
ti ũthũ warĩ ho.
Yeah. Haya, ni vizuri amerekebishwa. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the joy of a parent to see children that walk uprightly.
Ni furaha ya mzazi kuona watoto ambao wanaenenda kwa njia ambayo inafaa.
Amen.
Amina.
Lakini kama wewe kama mzazi unaona kijana yako ndiye anakuja amelewa kila siku, saa yote yeye ni mlevi, hakuna mpaka unamhurumia, unamlilia. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because nobody wish bad things to happen to their children.
Maana hakuna anayetaka mambo mabaya yatendekee mtoto wake.
Do you think God is too irresponsible not to care about you?
Je, unadhani Mungu ni ambaye hajukumiki hata kutokujali?
You being a son of God, He cares for you.
Wewe ukiwa mwana wa Mungu anakujali.
God minds about you.
Mungu anakufikiria wewe.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He cares about me.
Yeye hunifikiria pia mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
He doesn't want me to go to dangerous places at night.
Hataki nienende mahali pa hatari usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Labda sasa ujipeleke wewe mwenyewe na miguu yako.
No wĩtwarĩre we mwene na magũrũ maku.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
That is why God has put rules in his house.
Ndio maana Mungu ameweka sheria ndani ya nyumba yake,
And we cannot do away with the rules of the house.
na hatuwezi ziondoe hizo sheria za nyumba.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
We abide by the rules
Tunakaa kulingana na hizo sheria ambazo Mungu ametupa
that God has given us, and we become blessed.
na tunakuwa wa kubarikiwa.
There is a verse that says, blessed is the man that delights in the laws of God.
Kuna andiko ambalo husema kubarikiwa ni yule mtu ambaye hufurahia katika sheria za Bwana.
Amen.
Amina.
Because God is your Father.
Maana Mungu ndiye baba yako.
Somebody praise the living God.
Tunamsifu Mungu aishie.
Hallelujah.
Haleluya.
Ecclesiastes chapter 7,
Mhubiri 7
verse 29.
kuanzia 29.
Amen.
Amina.
Ecclesiastes.
Mhubiri,
If you are there, say amen.
kama uko hapo sema amina.
Lo, this one have I found. I can begin from verses 27. Behold, this have I found, says the preacher, counting one by one to find out the count.
27. Tazama asema mhubiri.
Amen.
27.
Yes.
Tazama asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Amen.
Amina.
Which yet my soul seeketh, but I find not.
Ambayo bado nafsi yangu ni kali naitafuta nisiione.
One man among 1,000 have I found,
Mwanaume mmoja kati ya 1,000 nimemuona,
but a woman among all those have I not found.
bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona.
Lord, this only have I found,
Tazama hili tu nimeliona,
that God has made man upright,
Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu,
but they have sought out many inventions.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
28 says, which yet my soul seeketh, but I have found not.
28. Ambayo bado nafsi yangu ni kali nikitafuta nisiione.
One man among 1,000 have I found.
Mwanamume mmoja katika 1,000 nimemuona.
Only one man.
Mtu mwanamume tu mmoja,
But a woman among all those have I not found.
bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona.
Lo, this only have I found, that God has made man upright.
Tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu.
God has made man upright
Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu katika neno lake.
in his word. God makes one perfect.
Mungu humfanye mtu kuwa mkamilifu.
Amen.
Amina.
But men have sought many inventions.
Lakini wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi.
Amen.
Amina.
They have sought many religions.
Wametafuta dini mingi,
They have sought many doctrines.
wametafuta mafundisho mengi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
They have many inventions.
Wako na mavumbuzi mengi.
Everybody wants to come with their own invention.
Kila mtu anataka akuje na uvumbuzi wake,
But God made the man upright.
lakini Mungu alimfanya mtu kuwa mnyoofu.
And these inventions, they draw men away from God.
Na huu uvumbuzi unawatoa mbali kutokana na Mungu.
When God wants men to come closer to him,
Wakati Mungu anataka watu wamkaribie,
men through their inventions, they draw away from God.
watu kupitia uvumbuzi wao wanamsongea mbali Mungu.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
They want to walk in their own ways.
Wanataka waenende katika njia zao.
They have their styles of worship.
Wako na njia zao za kuabudu.
They have their way of doing things.
Kuna njia zao ambazo wanafanya mambo.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
And it is about copy pasting out there.
Na inahusu kuiga na kufanya huko nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
When those preachers see religious pope with those clothes,
Wakati wahubiri wa kidini wanaona papa na hayo mavazi.
amen, and the scarves.
Amina. Na hiyo
Kuna hizi scarves wananunua siku hizi, kuna misalaba. Praise God.
sifu jina la Yesu.
Now everybody wants to wear those ones.
Sasa kila mtu anataka avae hizo.
Amen.
Amina.
Well, everyone wants to put on a collar.
Ili watambulike.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
They want to be known.
Wanataka watambulike.
They want to be seen.
Wanataka waonekane.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifu Mungu.
One is making noise there. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
They want to be seen.
Je, unataka kuonekana?
They are copying things from one religion to another.
Wanaiga mambo mengine kutoka dini moja hadi nyingine, lakini sisi hatuko hivyo.
But we are not so. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I would rather not wear them. I even hate those clothes.
Ni heri nisizivae hata nachukia hayo mavazi.
Hallelujah.
Haleluya.
They cannot add any value to the word that I am preaching.
Haziwezi ongeza kitu chochote katika neno ambalo mimi nalihubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Those are clothes which make them not to receive when Jesus gets in their religious houses.
Hayo ni mavazi ambayo yanawafanya wasimpokee Yesu wakati ameingia katika dini zao.
When Jesus comes the way he is,
Wakati Yesu amekuja jinsi alivyo, hawataki kupokea.
they don't want to receive. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't want to receive the prophets of God.
Hawataki kupokea nabii wa Mungu.
They don't want to receive the apostles of Jesus Christ.
Hawataki kupokea mitume wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because they have their own inventions.
Maana wako na uvumbuzi wao wenyewe.
There is a way they want their gospel to go.
Kuna vile wanataka injili yao ienende.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We have the word of God that is able to save each and every one.
Tuko na hilo neno la Mungu ambalo liko na uwezo wa kuokoa kila mmoja.
And the gospel that is enough to make man upright.
Injili ambayo iko na uwezo wa kumfanya mtu kuwa mnyoofu.
Amen.
Amina.
God is not looking for a man wearing a collar to see uprightness.
Mungu hamtafuti mtu ambaye amevaa kora ili aone unyoofu.
Amen.
Amina.
He is looking at the hearts of men
Mungu anatazama mioyo ya wanadamu
and the sincerities of your heart.
na ule uaminifu wa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves a sincere man.
Mungu anapenda mtu ambaye ni mwaminifu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
He does not want makeups.
Hataki kule Kujirembesha.
Amen.
Amina.
What I mean by makeups is not what you are thinking.
Kile ambacho ninamaanisha na hiyo makeup si kile ambacho nafikiria.
Ni ile injili yenye hawana wanajaribu kuipakapaka tu mafuta ionekane kama ni kitu. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Najaribu kurembeshwa ndio ivutie watu.
Makageria kugemia ũhoro ũcio nĩgetha ũgucĩrĩrie andũ.
Amen.
Amina.
Yetu ni ile original.
Ũhoro ũyũ witũ nĩ ũrĩa original.
Ni kama ile asali original.
Asali.
Okay.
Nĩ ta ũkĩ ũrĩa original.
Amen.
Amina.
Wacha ule umechanganywa. Huu unatengenezwa na nini? The fake one is made by we using molasses.
Sukari nguru.
Nini ingine?
Sukari nguru.
Yes?
Nimesema
Sukari nguru.
Sukari nguru.
sukari nguru.
Inaitwa mnaita hiyo inaitwa sukari nguru. Hiyo hiyo.
Sukari nguru si ni ile mawe.
Hiyo.
Na molasses ni ile inachanganya na chakula ya ng'ombe.
Anachanganya changanya. Alafu
Wanaiweka pale kwa barabara pangine.
Na nyuki pia. Nyuki inaongezwa pia.
Na nyuki pia inaongezwa ndio ionekane ya kwamba ni asali.
Ati ni asali. Masai walikuwa
Praise God.
Sifu Mungu.
Na wale wanauza pia wanajifanya Wamasai na ni Mkikuyu original, amevalia mavazi ya Kimasai ionekane na kuongea naongea Kimasai. Ndio uamini ya kwamba Wamasai hawachanganyi. Praise God.
Sifu Mungu.
Amen. Kumbe ni yule Mkikuyu ana hapa bahati amejitengeneza hivyo.
Amen.
Praise God.
Amen.
Sifu Mungu.
That is how they make their gospel to be.
Hivyo ndivyo wanafanya injili yao iwe.
Amen.
Amina.
This one is pure gospel.
Hii ni injili ambayo ni safi.
It does not need many books to you to read many books. You only need to read this Bible and get the understanding.
Haikuhitaji usome vitabu vingi, nataka tu usome hili maandiko na kisha upate huo ufahamu.
You read a scripture and you get the understanding of it.
Usome andiko na upate ufahamu wa hili neno.
Amen.
Amina.
You get the depth of the word of God.
Upate ule undani wa neno la Mungu.
Yeah, we need to get to the depth of it.
Ndio tunafaa tufikie katika ule undani.
Let us not read shallowly.
Wacha tusisome hii ya juu juu.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
You read deeply and you do it.
Tusome kwa undani na uitende.
Amen.
Amina.
You will not be the way you are today.
Hautakuwa vile uko siku ya leo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
You will be of another glory.
Utakuwa wa utukufu mwingine.
You will be in a greater glory.
Utakuwa kwenye utukufu mkuu zaidi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
By believing the word of God.
Kwa kuliamini neno la Mungu.
Some people are poor because they believe they are poor.
Watu wengine ni maskini maana wanaamini wao ni maskini.
Ukiweka ndani ya moyo yako wewe ni maskini, hata utaendelea tu kukaa maskini.
Ũngĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ we wĩ mũthĩni, ũgũtũũra ũrĩ mũthĩni.
What you believe.
Hena andũ hinya.
Ndio kwa Biblia inasema hivi.
Na ni maandiko ya
Lose hope.
Dakika moja, endelea kuamini, usipoteze tumaini.
Amen.
Amina.
Lakini pia ujue haikuji tu hivyo.
No kimenye utonga ũcio ndũkaga oro ũguo.
Amen.
Amina.
It comes when you are innovative, you think, you expand your mind.
Inakuja wakati wewe ni unapanua nia zako.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Lakini si ulalie sofa kutoka asubuhi mpaka jioni.
No ti ũkomere gĩtĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ.
Wewe unataka kubahatisha tu na betika.
Wewe ũrenda ũthake Betika.
Ila kujaribu
Atĩ no kũgeria rĩ
Watapotea
na aviator.
Aviator.
mpaka 10.
Unaweka 100 yako inaenda, unaweka ingine inabebwa, sababu unataka kuwa tajiri haraka.
Atĩ nĩ ũndũ ũrenda ũtonge na ihenya.
Amen.
Amina.
Amen.
There is a person I got a testimony about.
Kuna mtu ambaye nilipata ushuhuda kumuhusu.
She was a lady and she played this aviator.
Alikuwa ni mwanamke Na akacheza hii aviator.
And she was getting money. She alikuwa na bahati sana hiyo wakati.
Alikuwa akipata pesa nere na munyaka muno ihinda rĩu.
And at one time she played and got about 700,000.
Na kwa wakati mmoja akacheza akapata 700,000.
700,000.
700,000.
And then she felt, because I'm really trying, I want to get a million.
Na akasema kwa maana ninajaribu sana, nataka nipate milioni 1.
So akaanza akaekelea pesa ikapungua.
Kwa hivyo akiapiga biashikia bia
Unajua ukiekelea uwekelei kidogo, unawekelea inakula mingi. So akaekelea ikarudi 500,000, akarudi isha nyumba, pesa yake ikaenda ikisha, ilikuliwa yote.
biashara sio.
Huyo mtu kitu ambayo ilimalizia alishikwa na depression na stress. Mtu alikuwa karibu na mita amerudi zero. Ni heri sasa angekatalia hapo 700 na iendelee tu ayafanyishe kazi.
Mie ikienda basi mimi nanyamazia hapo. Mie ikienda basi nitake ingine. Unaongeza.
Kila mtu anataka kujaribu aende mbele. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Now that person was giving her testimony vile alikuja akirecover polepole mpaka akakuwa sawa. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And she has never gotten that money. Kuna vitu zingine unafanya mpaka haurudi hapo tena. Kiacha unaacha kabisa.
Watiga ni watiga fiu.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Kwambia usijaribu bahati kula tu.
Moja kaweje na
Amen. And at the same time, we should also avoid those platforms.
hivyo tunafaa tujiepushe na hiyo mitandao.
Mostly they con people.
Mara mingi wao huwaibia watu.
I've seen many people who have lost their money.
Naona watu wengi ambao wamepoteza pesa zao.
Unaambiwa uingie kwa kikundi fulani na mpaka mnapelekwa training.
Kero ingire thĩinĩ wa gĩkundi mũgatũmwo training.
And then mna train, mna coach watu, unaenda unaingiza wengine marafiki zako. Ukiingia inaitwa pyramid. Alafu ukiingiza many na unajua unaingiza pesa, it is closed. Pesa zako zinapotelea.
Mbia ciaku cikorĩra.
Amen.
Amina.
Jihadhari.
Wĩhũge.
Amen.
Amina.
Karibu ifanye one of our preachers afukuzwe Nakuru na watu, kimbizwa na watu kwa sababu alikuwa amewaingiza ndani. Huh? Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Aliingiza watu wengi, kwanza matajiri, na pesa zao zikazama, so they started chasing our brother.
Wakaanza kumkimbisha ndugu yetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Yeah, let us avoid such things.
Kwa hiyo acha tujiepushe na mambo kama hayo.
Amen.
Amina.
They lost a lot of money there.
Walipoteza pesa nyingi sana hapo.
Ni heri yenye unaenda unafanya asubuhi, jioni unaona nimeshika hii ndio yangu Lilia, kuliko ile mingi unaambiliwa ndani yako inakujiwa. Praise God.
Sifu Mungu.
People are out there to get money.
Watu wako huko nje kupata pesa.
You also do not accept every call unapigiwa.
Pia hauchukui tu kila simu ambayo umepigiwa.
Kuna watu wako jela Kamiti Maximum Prison ama Naivasha, wanawapigia simu wanakuambia sijui simu yako, laini yako imerejistiwa, sijui anaanza kufuata.
Aina adomeke.
Ni mjinga na uzime hiyo simu. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Umuite mjinga na uzime simu, kwa sababu mkiendelea kuongea atakuibia pesa yako. Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Ni wangapi wamepigiwa simu na hao watu?
Mimi nishapigiwa.
Kumbe ni karibu kila mtu. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Avoid them as much as possible.
Jiepushe kwa jinsi ambavyo inawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because people have gotten many inventions.
Maana watu wamevumbua mambo mengi,
Inventions that are not good.
uvumbuzi ambao si mzuri.
Amen.
Amina.
Inventions that they have made to steal from others.
Uvumbuzi ambao wameufanya ili kuwaibia watu.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Wacha tuwaambie hii mambo kwa sababu hamtapata wa kuambia huko nje.
Ketumwere maundu maya nĩ ũndũ mũtikuona mũndũ wa kũmwĩra kũu nja.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we want you to draw to God with a sincere heart.
Maana tunataka mumkaribie Mungu kwa moyo mwaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
There are people who have even teachings.
Kuna watu ambao wako na hata mafundisho wameandika,
They have written. When they come to your house, they challenge you with those writings.
wakikuja kwa nyumba yako wanakuchangamoto na hayo maandiko,
And because you are not very strong in the scriptures.
kwa sababu wewe si hauna nguvu katika maandiko.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You feel those people, they are making, they are tiring you up.
Unahisi hao watu wanakuchosha sana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They have many inventions because they want to win as many people as possible.
Wako na mauvumbuzi mingi kama vile wanataka kujishindia watu wengi.
The devil wants to draw as many people as possible to himself.
Shetani anataka ajivutie watu wengi kama atakavyoweza kwake.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus. In Isaiah chapter 65,
Asante Yesu. Katika Isaia 65
verse 1.
kuanzia 1.
Isaiah chapter 65, verse 1.
Isaia 65 kuanzia 1.
I'm sought of them that asked not of me.
Watu wasionitaka waniuliza habari zangu.
I am found of them that sought me not.
Nimeonekana na hao wasionitafuta.
I said, Behold me, behold me, unto a nation that was not called by my name.
Nililiambia taifa lisiloitwa kwa jina langu.
I have spread out my hands all the day unto a rebellious people, which walketh in a way that was not good after their own thoughts.
Nitazameni, nitazameni mchana kutwa, nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema.
Amen.
Amina.
A people that provoked me to anger continually to my face, that sacrificed in gardens and burned incense upon altars of brick.
Watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kuzifukiza uvumba juu ya matofali.
Amen.
Amina.
When God is saying, I'm sought of them that asked not for me,
Wakati Bwana anasema mimi ninaonekana kwa wale wasionitafuta, ambao hawakunitafuta.
ambao hawakunitafuta. Amen.
Amina.
Before we got to the truth, hallelujah, we were still seeking the truth.
Kabla tupate ukweli. Haleluya. Bado tulikuwa tukiutafuta ukweli.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
There are those who never asked for God.
Kuna wale ambao hawakumuulizia Mungu.
Amen.
Amina.
And there are those who never sought him before.
Kuna wale ambao pia hawakumtafuta hapo mbele.
But now God is saying, I'm sought of them that asked not for me.
Lakini sasa Bwana anasema nimeonekana kwa wale ambao
Hawakunitafuta.
hawakunitafuta.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because there was a nation, the nation of Israel.
Maana kulikuwa na taifa, taifa la Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The people who thought they sought God every day.
Watu ambao walidhania wamemtafuta Mungu kila siku,
But there are others who needed salvation.
lakini kuna wengine ambao walihitaji wokovu.
Amen.
Amina.
Before we were Gentiles.
Kabla tulikuwa watu wa mataifa,
We were people that never knew God.
tulikuwa watu ambao hawakuwahi mjua Mungu.
We never sought for him because we never knew him.
Hatukuwahi mtafuta maana hatukumjua.
But when the truth came to us, we started to seek him and we found him.
Lakini wakati ukweli ulitujia, tukaanza kumtafuta na tukampata.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And I said, Behold me, behold me,
Na nikasema nitazameni, nitazameni
unto a nation that was not called by my name.
kwa taifa ambalo likuwa limeitwa kwa jina langu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I have spread out my hands all the day to a rebellious people.
Nimewanyoshea Mchana kutwa nimewanyoshea mkono wangu watu walioasi.
There is a nation called Israel again.
Kuna taifa ambalo linaitwa Israeli,
And the people became rebellious.
na watu wakafanyika wakaidi.
We heard them last Sabbath.
Tuliwasikia Sabato iliyopita,
They were given the statutes and the judgments.
walipewa zile sheria na amri za Mungu.
Sheria. Hallelujah.
Haleluya.
But they never kept them.
Lakini hawakuzitunza, wakaziasi.
They rebelled. Hallelujah. They never walked in the way that pleases God.
Haleluya. Hawakuenenda katika njia ambayo inampendeza Mungu,
But they went after their own thoughts.
lakini walienenda kuzifuata miungu yao,
A people that provoked God to anger continually.
watu ambao walimfanya Mungu kukasirika kila wakati.
Amen.
Amina.
On the face.
Kwa uso,
They provoked God continually to anger on the face.
watu ambao walimkasirisha uso mbele za uso wake.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The things people do,
Watu ambao mambo ambayo watu hufanya,
they do things that makes God to become angry.
wanafanya vitu ambavyo vinafanya Mungu kuwa amekasirika.
Amen.
Amina.
Let God find comfort in this place.
Wacha Mungu apate faraja mahali hapa.
Let him find a comfort in you by doing that which is right.
Wacha apate faraja ndani yako kwa kufanya kile ambacho kinafaa,
Even though other people will provoke him to anger,
hata ingawa watu wengine watamfanya kukasirika.
let him rejoice and delight in you here today.
Wacha afurahie na aburudike kuwa pamoja nawe leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Let him rejoice to have you on the Sabbath day today.
Wacha afurahie kuwa nawe hapa siku ya Sabato.
Amen.
Amina.
Asione watu ambao wanakaidi sheria,
Ndakone andũ arĩa maregete watho.
maregete watho. Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Asitazame watu ambao kila wakati wanasikia lakini hawatendi.
Ndakone o ihinda andũ arĩa maraigua no matireka ũrĩa marerwo.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Asione watu, hallelujah, wanaojifanya kuweka sabato
Ndakone andũ. Haleluya. Arĩa maretua nĩ maraiga thabatũ
lakini wanaivunja, kwa maana wanaiba kule nje, wanafanya uasherati,
no nĩ maramiuna, nĩgũkorwo nĩ maraiya kũrĩa nja, magatharia,
wana miungu mingine.
mena ngai ingĩ.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Usidhani ya kwamba kwa kuja kanisani siku ya Sabato
Ndũgecirie nĩ gũka kanitha mũthenya ũyũ wa Thabatũ
utakuwa ukimpendeza Mungu ukiasi sheria zingine.
nĩ ũgũkorwo ũgĩkenia Ngai rĩrĩa
Urauna.
ũrauna mawatho make.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni kulitunza neno la Mungu,
Okorwo nĩ kũmenyerera watho wa Ngai,
then do it perfectly.
basi itende kwa njia kamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he is God that makes us perfect and upright.
Maana ni Mungu ambaye anatufanya wakamilifu na wanyoofu.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let your coming here, amen, be joy in the eyes of God.
Acha kuja kwako hapa. Amina. Kuwe ni furaha mbele ya macho ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let your coming here, praise God, amen,
Wacha kuja kwako hapa. Sifu Mungu. Amina.
delight the Lord.
Imfurahishe Bwana.
Somebody praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But when you come, because you are used to, hallelujah, amen, and you cannot change your ways,
Lakini ukija kwa sababu umezoea. Haleluya. Amina. Na huwezi ukabadilisha njia zako,
you will face the wrath of God.
utapatana na ghadhabu ya Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
When people provoke God to anger continually,
Wakati watu walichochea hasira ya Mungu kila wakati,
that anger will reach to the brain.
hiyo hasira itafikia akili.
Amen.
Amina.
And God will do something which you will not like.
Na Mungu atatenda jambo ambalo hatalipenda.
Amen.
Amina.
Verse 4 says, which remain among the graves and lodge in the monuments, which eat swine's flesh, and broth of abominable things is in their vessels.
Hii inasema, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo hu katika vyombo vyao.
Amen.
Amina.
They remain in the graves.
Wao hubaki Kwenye makaburi.
Amen.
Amina.
What makes you to know there is a grave somewhere
Kinachokufanya ujue kuna kaburi mahali ni msalaba
is the cross with the name of the person who is gone.
pakiwa na jina ya huyo mtu ambaye ameshaenda.
Amen.
Amina.
So when you go to a place where there is that cross,
Kwa hiyo ukienenda mahali kuna hiyo msalaba,
God is seeing that as a grave, not a church.
Mungu anaona hapo mahali pakiwa kaburi, si kanisa,
And you remain in the graves.
na mnabaki mkiwa kwa kaburi,
Verse. You lodge in the monuments. Verse 4.
mnalala mahali pasiri.
Amen.
Amina.
And you eat swine's flesh.
Na kula nyama ya nguruwe.
Amen.
Amina.
You are not eating that which is good.
Haukuli kile ambacho ni cha kiungu,
And the broth of abominable things is in their vessels.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao.
Unaitwa mchuzi wa vitu vinavyochukiza. Yes, ndio hiyo. Umesikia umesema mchuzi.
Mchuzi wa vitu vinavyochukiza.
Aha. Amen.
Amina.
It's in their vessels.
Hii katika vyombo vyao.
Hallelujah.
Haleluya.
When you do things that are abominable to God,
Ukitenda mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu,
even your prayers becomes abomination.
hata maombi yako yanakuwa ni chukizo.
Amen.
Amina.
In Proverbs 28 verse 9.
Katika Mithali 28:29.
Hallelujah. The Bible says, hallelujah, those who keep their foot from keeping the laws.
Haleluya. Maandiko yanasema, haleluya, wale ambao wanaitunza miguu yao kuitunza sheria,
Wale ambao wanajiepusha kutunza sheria.
wale ambao wanajiepusha kutunza sheria.
Hallelujah. The Bible says even their prayers are an abomination to God.
Haleluya. Maandiko yanasema hata maombi yao ni chukizo kwa Mungu.
Amen.
Amina.
If you don't want to keep the word of God,
Kama hutaki kulitunza neno la Mungu,
that verse means this.
hiyo andiko inamaanisha hivi:
If you don't keep the word of God, even your prayers will be abomination.
ukikosa kutunza neno la Mungu, hata maombi yako yatakuwa ni chukizo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you walk in the ways of God,
Lakini ukienenda katika njia za Mungu,
your prayers will be a sweet savor unto God.
maombi yako yatakuwa ni manukato mazuri hata kwa Mungu,
They will smell good in his nostrils.
yatanukia vizuri hata kwa mapua yake.
Amen.
Amina.
Verse 5, which says, stand by thyself, come not near to me, for I am holier than thou.
5. Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The people who provoke God to anger,
Watu ambao wanamfanya Mungu kukasirika, wao hujifanya ni watakatifu.
they pretend they are holy. Amen.
Amina.
They see you a sinner.
Wanakuona ukiwa mtenda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
But they themselves are the biggest sinners.
Lakini wao wenyewe ni watenda dhambi wakubwa.
They are smoke. The Bible says, there are a smoke in my nose,
Maandiko yanasema wao watu hao ni moshi puani mwangu,
a fire that burneth all the day.
moto uwakao mchana kutwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
Amen. Amen.
Amina, amina, amina.
In Matthew 15 verse 8.
Katika Mathayo 15:8.
Amen.
Amina.
It's still talking about these people that forsake the Lord their God,
Bado inanena kuhusu hao watu walimwacha Bwana Mungu wao,
that keeps the commandments of men, the traditions of men.
ambao hutunza tamaduni za wanadamu.
Amen.
Amina.
But neglect the commandments of God.
Lakini wanazikataa amri za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
To keep the traditions, their own traditions.
Ili wazitunze itikadi zao wenyewe,
To keep their teachings, their doctrines.
ili wazitunze mafundisho yao wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hata ukimwambia sakramenti hakuna katika neno la Mungu, anashindwa unamwambia nini?
Ũngĩmwĩra sakramenti gũtirĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndarigwo nĩkĩ ũramwĩra.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't understand your language because from childhood they have been doing those
Hawaelewi lugha yako. Kutoka utotoni wamekuwa wakifanya hayo mambo.
hand of God.
Kwa jina la Yesu. 8 inasema.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We can read 7. You hypocrites, well did Isaiah prophesy of you, saying,
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema,
these people draweth nigh unto me with their mouth.
watu hawa huniheshimu kwa midomo yao.
Amen.
Amina.
And honoreth me with their lips.
Ila mioyo iko mbali nami.
They honor me with their lips,
Wao huniheshimu kwa midomo yao,
but their heart is far away from me.
ila mioyo yao iko mbali nami.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The people who provoke God to anger continually,
Watu ambao humfanya Mungu kukasirika kila wakati, wao ni wanafiki.
they are hypocrites. And Isaiah prophesied about them.
Na Isaia alitabiri kuwahusu,
And he said, these people draw nigh to God
akasema hawa watu humkaribia Mungu kwa midomo yao.
with their mouth. Hallelujah.
Haleluya.
There are people who are very good in their speech.
Kuna watu ambao ni wazuri sana katika kunena.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakikunenea unasikia ni kama roho anashuka.
Mangĩkwarĩria ũkaigua ta roho arashuka.
Amen.
Amina.
Ni kama ako na Mungu mkubwa.
Ta mũndũ wĩna Ngai mũnene mũno.
Amen.
Amina.
Akiribasaika. Kirabasaikaga.
Akĩrambacaikaga.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Akikusema roho anashuka rika rika rabado rika rabobobobobo.
Agĩkwĩraga roho arashuka ikaba
Rabakuria
bakule.
kanta bila keria. Praise God.
Sifu Mungu.
You will think they are full of the Spirit of God.
Na utafikiria wamejawa na Roho wa Mungu.
Those are not the prayers of a righteous man.
Hayo si maombi ya mtu mwenye haki.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
They even don't know what they are praying about.
Hata wajui wanaombea kuhusu nini.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a brother who was telling us when we had not come to the gospel.
Kuna ndugu ambaye alikuwa akituambia wakati tulikuwa tumekuja kwa Injili.
Amen.
Amina.
They would go for kesha.
Walikuwa wakienenda kesha.
And because they were young boys by then,
Na kwa sababu walikuwa vijana wadogo wakati huo, amina,
amen, they would go to be prayed for by those religious pastors.
wangenenda kuombewa na hao wahubiri wa kidini.
Amen.
Amina.
And when they pray for you and you fail to fall, anakutega, unaramba chini.
Na wakikuombea ukose kuanguka, agagutega getha ugwe.
Amen.
Amina.
Ama anakuambia jiangushe, akijaribu kukutega.
Kana agakwira wegwe akigeria gukuruda.
Amen.
Amina.
Alafu anaomba na hizo ndimi zenye wanasema wanaomba nazo.
Agacoka akahoya na ndimi icio mahoyaga nacio.
Hizo ni ndimi za chura.
Icio nĩ thiomi cia ciũra.
Amen.
Amina.
Chura ndio utawasikia usiku akilia ng'rrr.
Ciũra nĩcio ũkũigua ũtukũ cikĩra ngũrũ,
Hiyo masauti utawasikia wakisema hapo.
mathauti macio ũkũigua cikiruta.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
When the disciples, the apostles of Jesus Christ,
Wakati mitume wa Yesu Kristo
they received the gift of the Holy Ghost,
walipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, walinena kwa ndimi.
they spoke with tongues. Yes.
Ndio.
Which tongues?
Ndimi gani?
Amen.
Amina.
There were many people in Jerusalem at that time.
Kulikuwa na watu wengi kule Yerusalemu wakati huo.
Amen.
Amina.
Who had come, the Bible says they had come from all over the world.
Maandiko yanasema walikuwa wametoka ulimwenguni kote,
And everybody heard the disciples speak in their language.
na kila mtu akasikia wanafunzi wakinena kwa lugha yao,
And those were the tongues of the Holy Ghost.
na hizo ndizo zilikuwa ndimi za Roho Mtakatifu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
There is your mother tongue.
Kuna hiyo lugha ya mama.
Other languages may be called tongues.
Lugha hizo zingine zinaweza zikaitwa ndimi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you get to know other languages,
Na ukipata kujua lugha zingine
it is good because you will be able to interpret for us what they are saying.
Ni vizuri kwa sababu utakuwa ukitutafsiria kile wanasema.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So these people are drawn to God with their mouths.
Kwa hiyo hawa watu walikuwa wakimheshimu Mungu kwa midomo yao.
Hallelujah.
Haleluya.
And their honor is just on the lips.
Na heshima yao iko kwa midomo tu.
I love you, Jesus, you are my Savior.
Nakupenda Yesu, wewe ni mwokozi wangu.
You just sing because it is coming from your lips.
Unaimba tu kwa sababu inatoka kwa midomo yako.
Actions speak louder than the words.
Matendo yananena zaidi kuliko maneno.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is a dangerous thing when the heart is far away from God.
Ni jambo la hatari sana wakati moyo uko mbali na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Let your heart be nigh unto God.
Wacha moyo wako uwe uko karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In prayers, in scriptures, in reading the word of God.
Katika maombi, katika kusoma neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
In keeping the word of God.
Katika kulitunza neno la Mungu.
Let your heart be closer to God.
Wacha moyo wako uwe uko karibu na Mungu.
Amen.
Amina.
And the words of your mouth will come from the heart.
Na maneno ya mdomo wako itatoka moyoni mwako.
Meditation of your mind will come from the heart, because you have the truth and you will walk according to the truth.
Tafakari ya nia zako itatoka moyoni mwako, maana uko na ukweli na utaenenda kulingana na ukweli.
Amen.
Amina.
But the ones that draw to God with their lips,
Lakini wale ambao wanamkaribia Bwana na midomo yao, haleluya,
hallelujah. The Bible says, in vain do they worship me,
maandiko yanasema wao huniabudu bure,
teaching for doctrines and the commandments of men.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen.
Amina.
They got another invention, uvumbuzi, of the doctrine of their own doctrines.
Wako na uvumbuzi mwingine wa mafundisho yao wenyewe.
Amen.
Amina.
They got their own commandments.
Wako na amri zao wenyewe.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. You know, Catholics have done a lot of damage to these religious Sunday keepers.
Unajua Wakatoliki wamefanya madhara makubwa katika hawa waabudu wa Jumapili.
Amen.
Amina.
In their hidden commandments,
Katika amri zao ambazo zimefichwa.
hallelujah, they created another day, they call it Lord's Day.
Haleluya. Walijiumbia siku nyingine ambayo wanaita siku ya Bwana.
They are not calling it Sabbath Day.
Hawaiti siku ya Sabato.
Amen.
Amina.
That is Sunday.
Hiyo ni siku ya Jumapili.
And everyone falls into the trap.
Na kila mtu anaangukia huo mtego.
Amen.
Amina.
And the Catholic being the pioneers of Sunday worship.
Na Wakatoliki wakiwa waanzilishi wa uabudu wa Jumapili.
Wanzilishi. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
They put that among their commandments,
Wanaweka hiyo ikiwa kati ya sheria zao
that they have their day called Lord's Day, which is on Sunday.
kwamba wako na siku yao ambayo ni siku ya Bwana Jumapili,
And they put away the Lord's Sabbath.
na wanaiweka kando ile Sabato ya Bwana.
How can a man change the laws of God written by the finger of God?
Je, mwanadamu anawezaje badilisha sheria za Bwana ambazo zimeandikwa na kidole cha Mungu?
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
The laws written by the finger of God are not like the Constitution of Kenya, which can be amended any moment they think to amend.
Sheria za Bwana si kama ile sheria ya hapa nchini ambayo inaweza ikabadilishwa, katiba ya Kenya ambayo inaweza badilishwa wakati wowote wanataka.
Katiba ya Kenya. Amen.
Amina.
To suit them.
Ili iweze kuwapendelea.
Kuwapendelea. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
They try to make those laws to favor their doctrines.
Walijaribu kuunda hizo sheria hizi zipendelee mafundisho yao.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And every other Sunday church follows those rules blindly.
Na kanisa yoyote ya Jumapili inafuata hizo sheria kwa njia ya upofu.
Amen.
Amina.
They follow the commandments of the Catholic blindly.
Wanafuata sheria za Wakatoliki kwa upofu.
We are not bound to follow them.
Sisi hatujawekwa ili tuwafuate.
We have been called to follow the commandments of God.
Sisi tumeitwa ili tufuate sheria za Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let not our worship be vain worship.
Wacha kuabudu kwetu kusiwe kuabudu kwa bure.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not here to teach the doctrines of men.
Hatuko hapa kufundisha mafundisho ya wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
But let us draw nigh to God with a pure heart.
Lakini wacha tumkaribie Mungu kwa moyo msafi.
Somebody praise the name of Jesus.
Tulisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
In Isaiah 59,
Katika Isaia 59 kuanzia 1.
verse 1. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 59,
Isaia 59 kuanzia 1 hadi 2.
verses 1 and 2. Amen.
Amina.
Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, neither his ear heavy that it cannot hear.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Amen.
Amina.
Lord's hand is not short
Mkono wa Bwana haujapunguka ambako hauwezi ukaokoa.
that it cannot save. His ear is not heavy that it cannot hear.
Sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
That means God can save and his ear can hear your prayer.
Hiyo inamaanisha Bwana anaweza kuokoa na sikio lake linaweza likasikia ombi lako.
Amen.
Amina.
But, verse 2, there is a but.
Lakini mstari wa pili kuna lakini.
Amen.
Amina.
That but means a lot.
Hiyo lakini inamaanisha sana.
Your iniquities have separated between you and your God.
Maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu.
Amen.
Amina.
And your sins have hid his face from you,
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
that he will not hear.
hata hataki kusikia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Iniquities.
Maovu.
A Christian pretending to be a Christian and by doing those things that are evil.
Mkristo anajifanya kuwa Mkristo akitenda mambo ambayo ni maovu.
Amen.
Amina.
Your iniquity separate between you and your God.
Maovu yako yanakutenganisha kati ya wewe na Mungu wako.
And your sins, he hides the face from his face from you,
Na dhambi yako inaficha uso wake kutoka kwako ili asisikie.
that he will not hear. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
That means free from iniquity.
Hii inamaanisha ujiepushe na uovu.
Amen.
Amina.
If you want to draw nigh to God, if you want to become a friend of God, separate yourself from sin, and he will not hide his face from you.
Kama unataka kumkaribia Mungu, kama unataka kuwa rafiki ya Mungu, jitenge kutokana na uovu, na hata ficha uso wake kutoka kwako.
Let your hands be clean.
Wacha mikono yako iwe safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
The Bible says, verse 3, for your hands are defiled with blood,
Mstari wa 3 unasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu,
and your fingers with iniquity.
na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Your lips have spoken lies.
Midomo yenu imenena uongo,
Your tongue has muttered perverseness.
ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
None calleth for justice, nor any pleadeth for truth.
Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli.
They trust in vanity and speak lies.
Hutumaini ubatili, hunena uongo,
They conceive mischief
hupata mimba ya madhara
and bring forth iniquity.
na kuzaa uovu.
They hatch cockatrice eggs and weave the spider's web.
Huangua mayai ya fila na kusuka wavu wa buibui.
He that eateth their eggs dies,
Yeye alaye mayai yao hufa,
and that which is crushed breaketh into a viper.
na hilo livunjwalo hutoka nyoka.
Their webs shall not become garments,
Nyavu zao hazitakuwa mavazi,
neither shall they cover themselves with their works.
wala hawatajifunika kwa kazi zao.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Their works are works of iniquity,
Kazi zao ni kazi za uovu,
and the act of violence is in their hands.
na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao.
Their feet run to evil,
Miguu yao hukimbilia mabaya,
And they make haste to shed innocent blood.
Na nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia.
Their thoughts are thoughts of iniquity.
Mawazo yao ni mawazo ya uovu.
Amen.
Amina.
Wasting and destruction are in their path.
Ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao.
Amen.
Amina.
Don't be them.
Usiwe hao.
Amen.
Amina.
Don't be like them.
Usiwe kama hao.
Don't follow their ways.
Usifuate njia zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Just believe that the Lord's hand is enough to save you.
Amini tu kwamba mkono wa Bwana umetosha kukuokoa
And his ear is ready to hear your prayer.
na sikio lake liko tayari kusikia ombi lako.
Whatever you need from God, you receive,
Chochote ambacho unahitaji kutoka kwa Bwana unapokea,
because he considers you upright before his eyes.
maana anakuona kuwa mnyoofu mbele ya macho yake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
In John 12, as we finish verse 32 now.
Yohana 12:32.
Amen.
Amina.
You are to read that verse, but it was to come to the end.
Ilikuwa tusome hilo andiko lakini limetokea kuwa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
John 12, verse 32.
Yohana 12:32.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me.
32. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Amen.
Amina.
If I be lifted up from the earth, I will draw all men unto me.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta watu wote kwangu.
Jesus is drawing his people to himself.
Yesu anavuta watu wake kwake.
Amen.
Amina.
He was already lifted. He is already lifted up.
Tayari ameinuliwa
And he is drawing his people unto himself
na anajivutia watu wake kwake kupitia sisi,
through us, because we have become a channel.
maana tumekuwa daraja.
Amen.
Amina.
To be used, even to draw as many as possible to God.
Kutumika ili kuwavuta wengi iwezekanavyo hata kwa Mungu.
Without us, the world will remain in darkness.
Bila ya sisi ulimwengu utabaki katika giza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Not knowing that which is right before God.
Bila ya kujua kile ambacho kinafaa mbele za Bwana.
If we are the ones that are doing wrong,
Kama sisi ndio ambao tunafanya maovu,
how do we expect the world to be saved through us?
je, tunatarajia ulimwengu utaokolewa vipi kutupitia sisi?
If we are the people breaking the commandments of God,
Kama sisi ndio watu ambao tunavunja amri za Mungu,
how do we expect the world to keep the commandments of God?
tunatarajia ulimwengu utatunza amri za Mungu kivipi?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
If we are the ones who lack integrity at work,
Kama sisi ndio ambao tunakosa uaminifu kazini.
amen.
Amina.
How do we expect the world to behave?
Je, tunatarajia ulimwengu utafanya mambo kivipi?
That means we must be good examples
Hiyo inamaanisha lazima tuwe mifano miema kila mahali tupo kwa neno la Mungu.
everywhere we are by the word of God. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
People will understand you better.
Watu watakuelewa bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are a good example.
Wakati wewe ni mfano mwema.
Amen.
Amina.
But when you are always caught at fault,
Lakini wakati wewe unapatikana kwa makosa kila wakati.
amen, they doubt your gospel.
Amina. Wanaitilia shaka injili yako.
Amen.
Amina.
Yet the one they have does not save them.
Ili hali ile ambayo wako nayo haiwaokoi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You have the one that can save, but you are not showing the way.
Uko na ile ambayo inaweza ikaokoa lakini hauonyeshi njia.
Be a good example.
Uwe mfano mwema.
Amen.
Amina.
And you will draw many people unto God.
Na utawavuta watu wengi hata kwa Mungu.
And them that are drawn to God.
Na wale ambao wanavutwa kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Jesus said, no one can come to the Father unless by me.
Na Yesu akasema hakuna awezaye kuja kwa Baba ila kupitia mimi.
So when you are drawing them to Jesus Christ,
Kwa hiyo unapowavuta kwa Yesu Kristo,
you are drawing them nigh to God.
unawavuta karibu na Yesu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And when they are drawn nigh to God, it is their hearts which are being knit together with God,
Na wakati wamevutwa karibu na Mungu, ni mioyo yao ambayo inapatanishwa na Mungu,
so that they may give God the best service
ili wampe Mungu ibada iliyo bora
and glorify God as God.
na wamtukuze Mungu kama Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless each and every one of you.
Mungu awabariki kila mmoja wenu.
You can stand up and give thanks to God.
Unaweza ukasimama na mkampa Mungu shukurani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
I thank God for the young ones today.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto leo.
And see they are very serious writing.
Naona wamemaanisha sana wakiandika.
I will not ask them questions now.
Hatutauliza maswali sasa.
Praise God.
Sifu Mungu.
I love the way what I've seen.
Nimependa vile nimeona.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And continue that way.
Na muendelee hivyo.
Amen.
Amina.
Love God with all your heart, with all your soul, with all your strength.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na nguvu zako zote.
Let's give thanks to God.
Wacha tumpe Mungu shukrani. Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord.
Amen, amen, amen.
Thank you, Lord.
Glory, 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 glory.
Glory, glory.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Let us pray.
Acha tuombe.
Dear Heavenly Father,
Mpendwa Baba wa mbinguni,
God of the prophets and the apostles, we thank you for thy word today.
Mungu wa manabii na mitume, tunakushukuru kwa neno lako leo.
Let that word nourish us
Wacha hilo neno lituburudishe na litutunze,
and to keep us, because we are lived by every word of God.
maana tunaishi kwa kila neno la Mungu.
We thank you today and we honor you
Tunakushukuru leo na tunakuheshimu kama baba yetu.
as our Father. Continue to lead us and to protect us from all the works of the enemy.
Endelea kutuongoza na kutulinda kutokana na kazi zote za yule mwovu.
Deliver us from iniquity
Tukomboe kutokana na maovu na ututunze kwa neno lako.
and keep us by your word. Oh, we thank you and we praise your name today.
Bwana, tunakushukuru na tunalipa sifa jina lako leo, maana hakuna kama wewe.
For there is none like you. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Katika jina la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have come to the end.
Kwa hiyo tumefikia mwisho.
Amen.
Amina.
May sit.
Unaweza ukaketi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.